بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Shawwal mwaka 1438, tuendelea na darsa ya kitabu An-Nahwu al-Wadih ambayo ni taalif ya shair المعروف علي الجارم والصحفي المعروف مصطفى أمين. Na tumeanza katika Nahwu al-Wadih, kitabu cha chini kabisa, na kama vile tumeamua kuanza chini biidhnillah taala, taarif au taarifat ambazo tutazitaja hapa, qawaid tutazichukulia kama zilivyo. Na kitabu cha Nahwu al-Wadih kiko katika ajzaa ngapi? 6. Cha kwanza, cha pili, cha tatu katika marhala ibtidaia, cha kwanza, cha pili, cha tatu katika marhala ya thanawia. Na yote anayeweza kumaliza hizi marahil zote na kuzielewa biidhnillah taala yuko na sehemu kubwa kabisa katika kufahamu ilmu ya nini, ya nahwu, na pia ana kiasi fulani katika ilmu ya sarf, kwa sababu kuna milango ambayo atataja kule mbele ambayo yafungamana nini na sarf. Kama tulivyoahidi kuwa tutakwenda polepole katika mada moja baada ya nyingine, leo insha Allah taala tutaanza ajzaul jumla, ajzau aljumla kama ilivyo mtindo tulioanza nao. Kwa tutaanza kusoma al-amthila, kisha al-bahth, kisha tusome al-qawaid. Ajzau aljumla, al-amthila. ركب إبراهيم الحصان، يداعب إسماعيل القطة، يحصد الفلاح القمح، تأكل الشاة فولا وشعيرا، سمعت النصيحة، يسطع النور في الحجرة، تجري السفينة على الماء، هل تحب السفر؟ عرفنا فيما مضى أن الجملة المفيدة تتركب من أجزاء هي الكلمات. Tumejua katika yale tuliyozungumzia kabla ya haya kuwa aljumlatu almufida imejengwa, sentensi ambayo yafaidisha mtu faida, imejengewa na viungo vya maneno mpaka ikawa ni jumla, sentensi nzima. ونريد أن نعرف في هذا الدرس أنواع الكلمات. Sasa tutataka kujua aina ya yale maneno ambayo hukusanywa yakatunga ile sentence. فنقول إذا بحثنا في الجمل التي معنا وجدنا أن الكلمات إبراهيم وإسماعيل والفلاح ألفاظ تسمي بها أشخاص. Ukitizama kwa makini utapata kuwa maneno haya Ibrahim, Ismail, Al-Fallah ni lafdhi ambazo wameitwa nazo watu. Wa anna al-kalimat al-hisan wal-qit wal-shat alfadh tusammi biha anwa' min al-hayawan, majina haya wameitwa aina ya wanyama. Wa anna al-qamha wal-fula wash-sha'ira alfadh tusammi biha anwa' min an-nabat, ni aina ya mimea, kile kinachopatikana katika mimea haya. Wa anna al-hujrata was-safinata wal-ma'a alfadh tusammi biha anwa' min al-jamad. Arhamkallah. Jamad ni vile visivyokuwa na nini, na roho. Kwa hivyo ikawa kwa mfano al-hujra chumba, safina chombo cha baharini, meli na kadhalika, na maji ni alfadh ambazo zimepewa vitu visivyokuwa, baadhi ya vitu visivyokuwa na roho vimeitwa kwa majina haya.
وأن النصيحة والنور والسفر ألفاظ تسمي بها أنواع أخرى من المعاني. Pia zimetumika kuwa ni majina ya aina nyingine katika vitu ambavyo vina maana maani. Walidhalika tusamma kullu kalimatin min hadhihi alkalimat isman, kila neno katika maneno haya yaitwa nini kwa Kiarabu? Kwa Kiarabu julikana kama isman, ni majina. Wakadhalika kullu kalimatin yusamma biha insanun au hayawanun au nabatun au jamadun au ayu shay'in akhar, kitu chochote kile, iwe ni mtu kapewa jina, ama ni hayawani, ama ni mmea, ama kisichokuwa na roho, chochote kile kikipewa jina basi ile julikana kama nini? Ni ismu. نعود للجملة مرة ثانية فنجد أن كل كلمة من الكلمات ركب ويداعب ويحصد وتأكل تدل على حصول فعل في زمن خاص. Kuna mambo ambayo si lazima usome nahwu uelewe. Kuna mengine ambayo yajulikana. Kuna asma ambayo ukisikia tu wajua yeye ni jina moja kwa moja. Muhammadun, kuna mtu ashuku kuwa ni jina. Si lazima usome nahwu ndio ujue Muhammad ni jina. Kwa hivyo kuna baadhi ya vitu ambavyo moja kwa moja vyajulikana tu kwa mtu kusikia. Na ndio maana Waarabu walikuwa hawasomi nahwu wakati huo, kwa sababu ni lugha yao, ndivyo wanavyozungumza, na hawezi hata siku moja akasema jaa Muhammadan, hata siku moja hawezi kusema hivyo, sababu wamezoea katika lugha yao wao wasema jaa ya Muhammadun. Unifahamu vizuri. Kuna hivi vitu vya kawaida tu kama asma yajulikana, na kuna asma ambazo huwezi kujua mpaka ufanye nini, usome. Hapa akataja nini? Af'al: rakiba, yudaibu, yahsudu, taakulu. Nani hajui ni kitendo cha kula? Kila mtu afahamu taakulu maana yake kula. Tayib, je, kwa mfano tukwambia ai, toa herufi moja ai, maana yake nini? Kila mtu kimya, kuna mtu ajua mpaka asome, sio? Ai yani ifham, isma'u wa'u, lakini kwa sababu kuja ni fi'l amr ikawa mahdhuf harf al-illa ambayo ni ya. Lakini sentensi kama ni kama tulivyozungumzia jana, kuna sentensi inaweza kuwa kwa kalima moja kama qum, lakini ndani yake kuna kilichofichika ambacho kutajwa muqaddar ambao nini? Qum anta. Na pia inawezekana kwa herufi moja peke yake, hai kwa ain, yani bimaana ifham, hai hai anta. Tayib, almuhim kuna baadhi ya vitu ambavyo kila mmoja wetu afahamu kuwa hizi ni fi'l. قال نعود للجمل مرة ثانية فنجد أن كل كلمة من الكلمات ركب ويداعب ويحصد وتأكل تدل على حصول فعل في زمن خاص، kitendo kilichofanyika katika zaman khas. فلفظ ركب مثلا يدل على الركوب في الزمن الماضي. ركب ni neno ambalo latueleza kitendo cha nini? Cha kupanda, lakini katika zama ambazo zimepita. Wayudaibu yadullu ala almudaabati fi zaman alhadir au alati, itakuwa ni fi'l mudari' katika huu wakati ambao wazungumza ndio mtu yufanye kile kitendo yudaibu, au baada ya muda. Wahalumma jarra. ولذلك تسمى كل كلمة من هذا النوع فعلا. كلا كلمة katika aina hii inaitwa nini? Fi'l, ni kitendo. وعند تأمل الجمل الثلاث الأخيرة في تزامن الجملة za mwisho tatu, نجد أن الكلمات وعلى وهل إذا نطق بكل منها وحده لم يفهم له معنى كامل. Ikiwa utataja kwa mfano fi Hala, hal, haieleweki chochote. Wa idha nutiqa bikulli minha fi jumlatihi, ikiwa itatajwa katika sentensi sasa, dhahara ma'nahu kamilan, hapo ndio wafahamu maana yake kikamilifu. Watusamma kullu kalimatin min hadhihi alkalimat althalath harfan, kila moja katika maneno hayo huitwa nini? Herufi, harfan. Wakadhalika kullu alkalimat allati min hadha an-naw', kila neno ambalo ni katika aina hii huitwa nini? Harf. Alqawaid. Qala alkalimatu thalathatu anwa', kalima zimegawanyika vigawanyo vitatu: ismun, fi'lun wa harf. Kuna mengine yajulikana kama ism, kuna mengine yajulikana kama fi'l, na kuna mengine yajulikana kama nini? Harf. فالاسم كل لفظ يسمى به إنسان أو حيوان أو نبات أو جماد أو أي شيء آخر. اسم ni lafdhi ambayo hutumika kuitwa kwa majina ni binadamu au hayawani au mimea au visivyokuwa na roho au chochote kile, kaitwa kwa jina ni ism. والفعل كل لفظ يدل على حصول عمل في زمن خاص. Na fi'l ni kila lafdhi ambayo yatuonyesha kupatikana kwa kitendo katika zama zake hasa. Maana kuna madhi, kuna mudhari, kuna amr wa kadha. Qala wal harfu kullu lafdhin la yadhharu ma'nahu kamilan illa ma'a ghayrihi. Na lafdh ni kile ambacho hakidhihiri maana yake kikamilifu mpaka kisimame pamoja na maneno mengine, yani iwe ni jumla, ndio utaelewa ile harfu maana yake nini. Ingawa hapo ukitizama vizuri, kila mmoja katika al-ism, al-fi'l na al-harf ina alama zake. Ukizijua zile alama, ukiona moja kwa moja, hata kama lile neno hulijui, utakuwa ushafahamu hii nini ni harf, hii nini ni ism, hii nini ni fi'l. Lakini hapa hakutaja hizo alama, na sisi pia hatutotaja. Kama vile yeye hakutaja na sisi pia hatutaji. Haina haja kuchanganya wanafunzi ambao waanza kusoma hii fani. Lakini tukija kwenye ism kuna alama za ism, tukija kwenye fi'l kuna alama zaonyesha kuwa ni fi'l, kadhalika katika nini harf. Na hizo alama ni muhimu sana mtu kuzijua, itakuja wakati wake insha Allah taala. Alama ukizijua moja kwa moja itakuwa lile neno likija tu kujua hili hapa sasa nini ni ism, na hili hapa ni fi'l, na neno hili hapa nini ni harf. Na itakuja kwa wakati wake biidhnillah taala. Nikifikia hapa natarajia kuwa mmeeleweka. Natarajia kwa wale ambao wanisikiliza vizuri mmenielewa ninachokizungumza. Wallahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.